Tanzania kama nchi ilianza kunufaika na mfuko huu tangu mwaka 2013 na tayari umeshatekelezwa kwa awamu mbili, na lengo la tatu ambalo leo ndio limetuleta hapa ni ile lengo la kushirikisha wadau katika kufill gap, katika kujazia mapungufu ya kifedha katika sekta ya elimu. Wangoni wanaita hii inaitwa ni multiplier grant. Katika eneo hili serikali ya Tanzania imeendelea kunufaika na GPE, na ili kupata pesa sasa kuna masharti yametolewa kwamba ili tupate pesa kutoka GPE lazima sasa na sisi tushiriki.
Misingi ya kidemokrasia inathamini sana michango ya wadau mbalimbali. In fact, maendeleo, nadharia ya maendeleo leo hii si ya serikali peke yake. Nadharia ya maendeleo leo hii ni nadharia inayotuelekeza kushirikisha wadau mbalimbali. Wadau ni akina nani? Wadau ni development partners, mabalozi, mashirika ya kimataifa huko nje, mashirika ya fedha duniani kama Benki ya Dunia, World Bank na wengineo. Lakini wadau ni serikali, wadau ni halmashauri, wadau ni makampuni binafsi, ni mashirika ya umma, wadau ni mtu mmoja mmoja. Wakurugenzi wa halmashauri zilizoko katika mkoa wa Ruvuma, hili swala la elimu tulipe kipaumbele, na nimewakumbusheni mwanzoni wakati wa ufunguzi kwamba zipo halmashauri zingine hata katika ukanda wetu huu hapa zimefanya vizuri sana kwenye sekta ya elimu, kwa maana ya kutunga sheria ndogo ndogo za makusanyo ya fedha kwa ajili ya kuboost ama kuendeleza sekta ya elimu. Moja ya halmashauri hizo wenzetu wa Tunduru hapa, shilingi 20 kila kilo moja ya korosho, ya ufuta na mazao mengine.